La bwanyenye bwanyenye na penzi tena la unyonge la unyonge, penzi la bwanyenye bwanyenye na penzi tena la unyonge la unyonge. Ah, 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 ah. Penzi la bwanyenye bwanyenye.
Poa. Ui, ui, ui. Mwanangu vipi? Mbona kama unakimbia sana kama mwanamzimu?
Ah, nikuwa hai kama hapo. Kwa hiyo ngoja kukua. Wewe nilikuwa sijakuona.
Uko hujaniona eh? Au kwa unakimbiza ile nundu nisilione ndugu yangu. Ah, ni masaibu gani yamekukuta?
Ndugu yangu. Jana naanza kupiga. Gusa uso.
Ayo, wangu kwa hiyo hii uovu. Umepiga chini wapi bwana? Hicho ni kipigo kutoka kwa shemeji. Hicho ni kipigo ndugu yangu, cheki kinundu kilivyotaradadi. Ah! Sawa, sasa hawajanisikia watu wengi. Bwana nimekuona ndugu yangu. Mimi na shida na rafiki yako ile Sunzu. Nampata wapi sasa hizi?
Mungu. Mtaa tembo ba. Baba kaya huko.
Ule mtaa tembo babu.
Eh, kwani
Ah, sio tatizo sana, niko na shida fulani hivi nao. Afu wewe unajua mtu wa mambo mengi, kwa hiyo yeye ndo anaweza kuitatua.
Ah.
Eh.
Kwa hiyo huu?
Eh.
Mkuga wewe.
Basi sawa kaka, kama noma. Eh, ui, ui, njoo, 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 njoo. Njoo ndugu yangu bwana, njoo kwanza. Taratibu njoo. Sogea bwana kidogo nikukumbushe kitu. Ulisema kuna kitu umekiacha dukani unataka kukiwahi? Huko.
Oh,
Ah, mume wangu.
wow.
Umerudi? Bora tu umekuja na juisi.
Juisi gani? Hii?
Hey.
Hii ya kwangu, yako hii.
Ah, mfuko na juisi vinahusiana na nini?
Mke wangu una nongwe. Nimekuletea hii bila juisi nimejiletea mwenyewe.
Yaani mimi nitafute hela, nipike chakula huko ndani, jasho linitoke.
Eh.
Kwanza kuko nanunua juisi yako peke yako.
Hey.
Mambo.
Poa, vipi vipi?
Poa.
Wewe umeniweka sana.
Yule alikuwepo, si unajua leo amechelewa kutoka.
Kweli?
Mm.
Kabisa, niambie.
Mimi nakusikiliza wewe.
Hapa itabidi tuende nyumbani. Sishakuelekeza kwenye simu tayari.
Ah, wewe na wewe si tumetoka tu juzi.
Sasa ile juzi ilikuwa juzi, leo leo twende nyumbani basi.
Basi ninywe kidogo nikubakishie.
Unywe wewe, unibakishie mimi. Mimi ndo natakiwa nini nikubakishie? Namba hiyo juisi.
Mke wangu, hebu hata naongwa basi.
Unanipa unipi?
Ah, subiri basi kwanza, subiri. Kunywa basi kidogo niachie. Kunywa kidogo niachie.
Nikuachie. Utakunywa maji.
Mke wangu. Eh?
Sasa unajua kwako sipindui ndio maana unanifanyia hivyo.
Hebu acha habari zako basi twende nyumbani. Afu unajua mazingira, wewe mtoto wa kike. Mke wa mtu tangulia mbele.
Haya, poa, basi utakuja nyuma nyuma.
Ah, ah, alikupa mapenzi chenji unamrudishia, mbona maumivu kusema hawezi, maana nakupenda sana, anona aibu Anachofanya suna kiona, kiukweli anapambana, anajinyima kwa navyoviona, kidogo akuope mama na ataleta ule ajali ameshiba au ana njaa, kama msukule pawe kwenye giza au kwenye taa. Penzi la bwanyenye bwanyenye, na penzi tena la unyonge la unyonge, penzi la bwanyenye bwanyenye, na penzi tena la unyonge la unyonge. Ah, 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 ah.
Ah, bwana CHABWEDA. Wewe bwana CHABWEDA. Ah, ndugu yangu, mbona tunafanyana hivyo? Kwa hiyo mimi nishakuwa hapa invisible au umekuwa mweusi kiasi hicho ina maana unanipita bila hata kuniona?
Eh bwana, kwanza naomba radhi ndugu yangu. Unajua mpaka sasa hivi hapa siko sawa kabisa. Na wewe ndio chanzo cha kuniwekea gundu. Kwa sababu eti kama nisingekutana na wewe haya yote yasingetokea.
Mimi tena?
Eh.
Ah, nakuwaje gundu tena ndugu yangu?
Yaani unajua, yaani nilipokushauri wewe kuhusiana na penzi lako, wewe katika sehemu salama. Nilichokukuta nyumbani kwangu, yaani nimemkuta mke wangu yuko na mwanaume. Tena kamkumbatia kabisa kimahaba. Hivi hata kama wewe unaweza ukawa uko sawa. Lakini laiti kama nisingesimama na wewe pale, haki ya Mungu anakwambia hata yule mtu mwenyewe nisingemkuta pale nyumbani. Na haya yote yasingetokea. Nachekesha, si ndivyo? Yaani matatizo yangu kwako furaha.
Hapana kaka.
Acha dharau bwana. Mimi na wewe unajua nani mapenzi yanapouma hapo nani una nizi yake hapa. Mimi nimekushauri vizuri.
Basi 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 sikiliza. Mimi sasa kama vile ni mazuri hapana. Kwanza pole.
Hiyo mimi nakwambia roho mbaya ndio maana upungui.
Ah, sasa subiri kidogo. Kwa hiyo ina maana baza wewe ushauri wote ulikuwa unaniambia nimtoe out shemeji yako. Kumbe kwa nipa mbinu za kupambania penzi la kusalitiwa.
Ukiwa na piskali unakuja hiyo kule huko upande wetu. Sisi yenyewe ndio ile ule mke wa mtu mwanangu. Bwana mwenyewe ulimeta nifanya nini ule? Kupiga shauri yako. Sasa. Samahani sasa hizi. Kama mkeo amekusonya hivyo, mume wake atakufanyaje?
Yaani unajua mwenyewe nashindwa kuelewa. Yaani mke wangu amekutwa na kitu gani mpaka ameenda kunisaliti? Kwa sababu kila kitu mimi namtimizia kama mavazi, chakula, yani namtoa out, yani kila kitu nafanya. Na ndio maana mimi nimepata hata nguvu ya kukushawishi wewe na kukushauri. Lakini nilichoenda kukutana nacho kiukweli, yaani mpaka sasa hivi akili yangu haiko sawa.
Kaka, wewe una haki ya kutokuniona. Kwa mfumo wangu wa CHABWEDA, una haki ya kutokuniona. Fresh bwana, haina noma. Sema nini? Kumbe bora penzi langu kuliko penzi lako. Mimi mke wangu aje kunisaliti. Poa bwana.
Kwa hiyo nafurahi mimi nikutana na haya matatizo. Mimi nimekushauri vizuri kajenga ndoa yako, sasa mimi nimekuwa kichekesho.
Basi basi mimi naenda.
Haya bwana, nashukuru.
Bwana CHABWEDA
bora mfadhili mbuzi kuliko binadamu. Nyinyi binadamu mna kero sana.
Tatizo watu wake wanaomwamini ndio badala wema analipa ubaya, alafu hao ndo wake kimbilio. Huruma, huruma bwanyenye. Ah, ah.
Ah, rafiki yangu Sunzu. Niaje kaka?
Hivi BWANYENYE, urafiki wa mimi na wewe lini umeanza?
Mbona ulimwengu hamna dogo eh? Mimi nimekuita tu rafiki yangu au kwa sababu umejua kama mimi nimekuja na shida hapa ndio maana unaanza kunikataa mapema. Tusiishi hivyo kaka.
Na kila siku yani ukinitafuta mimi lazima uwe na shida.
Sasa tusipotezeane muda. Sema hiyo shida yako. Na kama ni pesa niambie ni shilingi ngapi.
Sawa kaka, basi mimi sikupotezee muda. Bwana shida yangu
Wasoze.
Oya.
Pesa na ushori.
Ah, huyu. Njoo.